Hiyo ni video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kwenye Instagram, ikimuonesha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ama Konde Boy, one of the finest artist pia kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, akionekana kuendelea kufanya performance ya show yake kali kabisa kutokea pale mkoa wa Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga. By the way, Harmonize tunafahamu pia amekuwa na show sana, ametoka Mbeya ameelekea Sumbawanga Rukwa kwa ajili ya show zake, kinywaji cha Sayona Twist ambacho kimeandaliwa. Yes, tunafahamu yeye ni balozi pia katika sehemu ya kile ambacho anakifanya. Though hizo ni tag nyingine kubwa sana, na nimelishuhudia shangwe kubwa sana la fans wa muziki wa Bongo Flava, Singeli. Naona Singeli inazidi kuendelea kuchana mawimbi sana, kukua zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, kwa sababu nimeona Sholo Mwamba kwenye jukwaa la Jipoze tu wa Sumbawanga kule, of course akifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Singeli. H Baba of course alifungua kitabu cha burudani kule Sumbawanga Nelson Mandela kwenye tamasha la Jipoze linaloandaliwa na Sayona Tanzania. Lakini kikubwa ambacho kimeonekana kuzua maswali mengi sana na mijadala kwa wafuatiliaji wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tukio la msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize au Konde Boy, wengine wanamuita hivyo, eza ameonekana kwenye stage akiendelea kutoa burudani ya wimbo wake wa Singeli wa Hainistu, of course haujanikomoa. Sasa katika hiyo video clip, wakati akiendelea kutumbuiza jukwaani, kuna shabiki ambaye anaonekana kutokea kusikojulikana, lakini mbele ya jukwaa na kupita moja kwa moja kuingia hadi katika jukwaa hilo na kuonekana akirusha ngumi jukwaani kwenda kwa msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava wakiitwa Harmonize_TZ. Sasa kitendo cha kwenda kumpiga ngumi is like unaonekana kama ni ushamba fulani hivi ambao umeendelea kuwepo. Maswali ni mengi sana ya kujiuliza. Ni kwamba kazi ya watu wa usalama ambao ni mabodyguard ambao wanamlinda Harmonize kwenye matukio yote ili awe salama ikoje? Kwa nini huyu jamaa amechana mpaka kufikia hadi hatua ya kuonekana kabisa akienda akampiga ngumi fans, kwa maana ya msanii Konde Boy Harmonize_TZ? Hivi haya ni mapenzi ama huu ni ujinga wa baadhi ya watu wachache wasiojielewa ambao wamefika hadi hatua ya kuweza kufikia katika eneo hilo? Bado kuna maswali mengi sana kuweza kujiuliza kuhusiana na hii movement ya Konde Boy ama Harmonize, kitendo cha ushabiki kwenda mbele na kufikia hadi hatua ya kuonekana kwenda kumpiga ngumi. Is like kama kuna maswali mengi sana bado watu wanaendelea kujiuliza hapa, wakijaribu na kuconnect dot katika baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kufanyika, na watu wanajiuliza kwa nini yamekuwepo matukio mengi sana ambayo yanaonekana nowadays kuweza kujitokeza jukwaani ambayo yanamhusisha star huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Harmonize ama Konde Boy katika kile ambacho anakifanya. Inaweza ikawa ni wivu, watu wengine wanasema labda huenda jamaa alikuwa ametumwa na watu wengine na upande wa pili, sio bure hadi kufikia hatua ya kuweza kujitokeza pale. Ama tuite ni uzembe wa walinzi, walinzi ni wazembe ama inakuwaje yani? It's like kama Harmonize anafikia hadi hatua kama hiyo, nini kinatokea? Ama hizi ni taarifa ya kick zingine ambazo zinatafuta pia kwa ajili ya kutengeneza tension ya show. It's like kama kuna kipande fulani ambacho kinaweza kimejitokeza na kinaweza kaenda viral sana kwenye mitandao, mwisho wa siku watu wakakitumia kama sehemu ya kuendelea kufanya promotion katika kile ambacho wanakihitajia. Yeah. By the way, hongera sana kwa star wa muziki huyu wa Bongo Flava Harmonize kwa kazi nzuri ya sanaa ambayo anaendelea kuifanya. Lazima tuendelee kutoa kongole, lakini bado kuna maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na sehemu ya matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kujitokeza. Sasa hawa mabodyguard wao wana kazi gani? Mbona show is like kama inaonekana kuingiliwa na vitu ambavyo vilikuwa vipaswi kuweza kuingia ama kutokea tena kwenye show kubwa kama ya msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava kutoka area code ya Bongo Tanzania wa kuitwa Konde Boy Harmonize. Hiki ni kitendo ambacho kila mmoja amekuwa na room ya kuweza kukitolea tathmini yake katika namna ambavyo yeye anatizama, na ndio maana pia kuna watu wengine ambao wanaonekana kama is like kuweza kusema kwamba oh, inaweza ikawa ni part ya kick tu kwa ajili ya kuweza kutengeneza tension, hasa kwa watu ambao wanahitaji kuweza kupata airtime kwenye baadhi ya majambo yao ili aweze kusogea na kuweza kupiga hatua, kuweza kusonga mbele. Licha ya kuwa kuna muda mwingine unajua kuna vitu vingine is like kama vinaweza uko unavifanya in terms of kuweza kutengeneza masuala ya kufahamika zaidi hasa kwenye biashara ambayo unaifanya ama kwenye muziki na nini, vikawa havina afya kubwa sana kwa upande wako, kwa sababu vinaweza vikasababisha matokeo ambayo yakawa yanaleta mkingano, yani, si ndio, katika jamii ambayo tunakuwa tunaishi, kwamba watu wanajiuliza like sasa hii mbona ni hatari sana kwa afya, au ni mtu ambaye atakuwa aliandaliwa special kabisa, yani is like oya, ikifika muda fulani unatakiwa ujitokeze mbele kwa ajili ya kuja kufanya hiki kitu.
Licha ya kuwa unajua linapotokea jambo watu wanapeleka fikra zao mbali zaidi na kuoanisha baadhi ya matukio kwa kusema kwamba hiki na hiki inakuwa hivi. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Hiyo sio mara ya kwanza, kwa sababu hata kwenye show ya Harmonize, H Baba pia mbwembwe is like kama zilikuwa zimezidi sana zile shobo nyingi katika show yao ya Mbeya, akafikia hatua ya kuserereka mbaya vile, na watu wakawa wanatengeneza zile tag kwamba inakuaje H Baba naye amefikia hatua hiyo. Kwa hiyo moja kati ya mambo yanaendelea kujiuliza hivyo. So show zake zimekuwa zina nini, unaweza ukajiuliza. Shabiki kupanda kumpiga ngumi kayeyuka is like mabaunsa wametulia tu, yani wanashindwa hata kutengeneza hivyo. Inaweza kuwa ni kiki ya Makonde ama tunapaswa kuweza kuitabiri vipi hii? Unaweza ukadriz comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, kwa sababu hapa ni tag pia nyingine kubwa sana, na tunafahamu pia Harmonize sasa hivi ameendelea kwenye training tab yake na tamasha la Jipoze Concert ambalo linaandaliwa na kinywaji cha Sayona ambacho yeye Harmonize ni balozi rasmi wa kinywaji hicho, though watu wameendelea kutoa comment zao nyingi sana wakiendelea kuzungumza katika sehemu ya matukio ambayo wao wanayaona kwao kama ni matukio ya kushangaza na yalikuwa yapaswi kuweza kufanyika kwa afya ya muziki wa Bongo Flava.